Tumejenga reli, tumejenga barabara nyingi, zingine zinaendelea, tumeunganisha stima sehemu nyingi, tumejenga hizi technical training college, tumejenga sita hapa Kakamega. Na sasa awamu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tuko na mpango ambayo itapatia ajira vijana wa Kenya. Na jambo la pili, tuko na mpango ya kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi, tuondoe umaskini. Hawa watu wengine wakuje pia waseme yao. Si Musalia akuja aseme yake? Si Raila akuja aseme yake? Si ule mtu ya katikati akuja aseme yake? Alafu nyinyi, kila mtu ako na track record ama namna gani? Kwani mtu atapigiwa kura kwa sababu ya sura? Hapana, mtu anapigiwa kura kwa sababu ya kazi bwana. Tunataka kubadilisha siasa ya Kenya. Hatutaki kuendelea na kupiga kura kwa mirengo kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya chuki ama kwa sababu ya migawanyiko. Hapana. Tunataka kukubaliana kwa hawa watu wote, ni nani ako na uwezo, ni nani ako na mpango, ni nani ako na sera ambayo itabadilisha Kenya. Mwingine anangojea, anaambiwa, ameongojea, ameambiwa ngojea, kuna mtu atakuendorse. Mimi natafuta endorsement ya mwananchi wa kawaida. Mimi singojei endorsement ya mtu mwingine. Mimi nangojea, mimi natafuta endorsement ya wananchi. Kuna wenye wanangojea kupewa. Mimi singojei kupewa na mtu. Mimi natafuta. Kwa sababu hata Biblia inasema, tafuta ukiomba utafanya nini? Na ukibisha mlango, kila mtu atafute. Watu wawache story ati unangojea ati utapatiwa na mtu. Utapatiwa na nani? Mwenye kupatia ni raia. Si nyinyi ndio mwenye kuamua? Ama inaamuliwa mahali ingine alafu nyinyi mnaambiwa? Si nyinyi ndio mwenye kuamua? Ndio mimi nawauliza. Maneno ni rahisi. Kila mtu akuje kwa wananchi na track record yake.